Binafsi nina watu wengi sana ninaofahamiana nao ambao tumejuana kwenye kipindi hiki cha zaidi ya miaka 15 ya kufanya kazi hii. Wengi wao hushare stori zao mbalimbali za maisha yao yaliyojaa kupanda na kushuka nami. Sote tunajua maisha ni milima na mabonde na kila siku kuna mafunzo mapya katika maisha yetu. Hizi ni baadhi ya hizo stori ambazo watu hawa hukutana au wamekutana nazo katika maisha yao ambazo zitakufanya usome, uwaze au uangalie vitu kwa umakini zaidi na pia kujifunza. Mimi ni Salama. Hawa ni rafiki zangu na sote tunakukaribisha wewe kwenye SalamaNa. Yangu matumaini umzima popote pale ulipo, karibu kwenye SalamaNa na kushukuru kwa kujiunga nasi. Kama unatusikiliza kwenye podcast basi tunakushukuru kwa kufanya hivyo, na kama unatuangalia kwenye TV basi una muda mrefu sana kuangalia jinsi ambavyo tumependeza, meza imependezeshwa na samaki samaki. Kabla sijamtambulisha mgeni wetu wa leo, napenda tu nikwambie kwamba ni mtu ambaye anajielewa. Akiamua kuuza gazeti analiuza kweli kweli, na akiamua kusimama imara katika anachokiamini basi pia huwa anafanya. Na hiyo ilikuwa ni chachu ya mimi na wenzangu kumtafuta ili tuongee naye, tumfahamu vizuri na atuambie hasa kitu gani ambacho huwa kinamfanya maisha yake yaende, drive yake ni kitu gani. Mimi ni Salama na hii ni Salama na Dr. Mwaka. Karibu.
Nashukuru sana.
Mzima?
Kabisa kabisa.
Hiki kipara lini ulikianza kukiona kabisa ukajua da sasa hapa inakuwaje?
Ya miaka mingi kidogo, kama 9-10 hivi kilianza kusogea. Yeah, mimi nywele zangu zilikuwa zinakaa round kabisa hivi. Kwa hiyo nikienda saluni wakinichonga vile ndani ya siku 3 zinaanza kuota. Kwa hiyo naona kabisa ninakuwa na layer mbili. Baadaye nilipoweza kuona zile layer hazionekani nikajua tayari mambo yameanza kubadilika.
Na katika utaalamu wako umeshindwa kutibu kipara?
I say, binafsi sijaweza, japo nasikia wapo wanaoweza kutibu, lakini sijahangaika na hicho. Labda sioni sababu ya kurudisha umri nyuma. Labda natamani nionekane mzee zaidi, you never know. Sababu kadri umri unapokwenda nywele zinaondoka, nasema I'm growing up.
Yeah.
Nisijidanganye mwenyewe kwamba bado.
Kwa hiyo ukikutana na mtu mara ya kwanza huwa unajitambulisha vipi?
Naam. Swali la mtego sana. Mara nyingi huwa najitambulisha kama naitwa Mwaka. Mara zote nasemaga mimi ni Mwaka. Sasa yeye ndo anamalizia Dr. Mwaka. Nasema sawa, umepatia. Kwa mara zote wanajitambulisha kama Mwaka. Lakini kwenye kazi huwa anajitambulisha kama JJ Mwaka.
Oh.
Kwa hiyo kuna JJ nasimama kama Juma Juma Mwaka.
JJ inasimama kwa?
Mimi ni Juma Juma Mwaka. Sasa pose tena za kufupisha fupisha umjini tena JJ Mwaka. Yes. Sasa kwenye kazi utasikia anajitambulisha kama JJ Mwaka, lakini katika maisha ya kawaida huwa anajitambulisha Mwaka.
Okay.
Yes.
Kama hutojali kuniambia una miaka mingapi?
Ninakwenda miaka 45 sasa. Yes.
Unaonekana kijana sana.
Alhamdulillah.
Unakula nyama?
Nakula nyama, yes. Mi
Hamna kitu ambacho huli?
kiukweli vichache ambavyo labda ni kinyume na dini yangu ya Kiislamu. Maana nikisema hakuna ambacho sili nitaambiwa nakula nyama ya nguruwe. Lakini katika hali ya kawaida, vyakula vya kawaida tu vya kila siku, hapana, nakula kila kitu.
So niambie siku yako inavyokuwa asubuhi ukiamka.
Mimi ni katika watu ambao wanachelewa sana kuamka. Na hata leo niliweka simu yangu alarm saa 3 asubuhi. Huwa naamka saa 4, nikiwahi sana saa 3 na kitu hivi. Na ratiba inaendana kulingana na nilivyopangilia. Mara nyingi ni ofisini, kazini, shughuli za kazi, na zaidi ya hapo kidogo sana shughuli za kijamii. Lakini sehemu kubwa nimetawaliwa na mambo ya kazi. Kwa hiyo nafanya kazi mpaka wakati mwingine mpaka alfajiri. Mimi nachelewa kuamka, of course, nachelewa kuanza kazi sana. Lakini ni mtu ambaye ninafanya kazi mpaka usiku mwingi. Huwa sinaga limit kwenye kazi. Yaani ni mpaka kazi iishe. Kama ninafanya kitu huwa ni mpaka kiishe. Yaani huwezi kuniambia bwana muda, no. Yaani kazi ikiisha saa 8 usiku, ikiisha saa 9 usiku na sisinzii. Na shida hiyo kidogo ya usingizi.
That's nice. Sasa wale watu ambao wanasema kwamba ndege wa asubuhi ndo anakula mnyoo, unawaambiaje?
Ya, kiukweli na waadmire sana watu ambao wanaweza kuweka kukeep ratiba ya asubuhi.
Sababu wapo ambao wanaamka saa 11 wanafanya mazoezi, wanasali, wanaenda kufanya kazi na waadmire sana, lakini mimi binafsi kidogo nimeshindwa. Na ni kwa sababu tangu nikiwa mdogo huwa nina shida kidogo ya usingizi. Kwa hiyo hata nikiingia chumbani niseme leo niwahi kulala saa 2 niwe chumbani, bado nitalala saa 7. Yaani usingizi wangu ni wa kutafuta sana. Kwa hiyo sana nashindwa kujilinganisha na hawa kwa sababu wenzangu wenyewe wakiingia chumbani saa 2, saa 2 na robo kishapotea.
Kwa heshima zote Dr. Mwaka, ningependa uniambie, jana kabla hatujaja hapa, mimi natumia sana Twitter.
Naam. Ndio. Yes.
Kwa hiyo niliwaandikia watu kwamba nitakutana na wewe.
Yes.
Kwa hiyo nikawaambia watu wangu kama kuna mtu mwenye swali
Yes.
wa kuulize. Kwa hiyo na maswali manne yametoka huko kabla na mengine mawili ya ndugu yangu hapa nikuangalia.
Yeah. Okay. Sawa.
Huyu anaitwa Dyson Ndaba.
Naam.
Anasema naomba uniulizie kwa Dr. Mwaka, vijana wanatakiwa waangalie wapi fursa ya kufanya vitu? Yaani kitu gani mtu aangalie zaidi awe anazingatia ili kuweza kutoboa katika maisha?
Hili swali ni pana kidogo, lakini mimi nafikiri kijana anatakiwa ajitazame yeye zaidi ili aweze kutoboa. Nasema hivi kwa nini? Mimi babangu aliwahi kuniambia zamani kwamba mwanangu, kila biashara inaweza kufanya ukawa tajiri hata kama ni kuzoa kinyesi. At that age nilikuwa simuelewi maana yake nini. Na ukifikiria inavyokuja kwa mzazi kijijini anakuambia hata kuzoa kinyesi, unahisi mzee anatania nini? Lakini nilivyokuja kuishi Dar es Salaam nikaanza kuona makampuni makubwa ya kuzoa maji taka, nilielewa, nikasema okay, kumbe kila biashara inaweza kukulipa, inategemea unaifanya kwa ukubwa gani. Kwa hiyo wale ambao wanaendesha makampuni ya magari ya maji taka, wanazoa vyoo, wanapeleka kule kwenye dampo, wale wanazoa kinyesi kwa kifupi, yani plain. Lakini at that level wanamiliki magari 200 yanayofanya kazi hiyo, they are rich. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako, nasema kijana, nataka nimwambie hivi, popote pale aliposimama pana fursa, na kila biashara iliyo mbele yake inaweza kumlipa, itategemea anaifanyaje. Sitamani kuona kijana akisema anakaa nasubiri niambiwe biashara gani, madini, niambiwe biashara gani, nguo, niambiwe biashara gani, viatu. No, mimi nafikiri biashara zote zinalipa, zote zinalipa. Cha msingi tufanye ya halali, lakini ifanye kwa namna ya utofauti kidogo. Weka nguvu zako zote hapo, itazame katika ukubwa. Yoyote ile ambayo unayo hapo, yoyote unayoiona inafanyika mtaani, iwe ni kuuza mkaa, iwe ni kuchimba mitaro, iwe ni kuuza viatu, iwe ni kusafisha, chochote ambacho kipo na kinahitajiwa na watu hapo ulipo, trust me, ukikifanya kwa nguvu zako zote, ukamtanguliza na Mungu mbele, ukaweka muda wa kutosha kufanya kitu hicho, kinalipa salama. Yes.
Wewe tu au sio eh?
Ni wewe tu, yani jitazame wewe, usiangalie nje, it's all about you.
So wewe unafanya shughuli gani shehe? Baba, hebu ngoja nishushie kidogo na juice.
Mimi ni mfanya biashara. Yeah, nimechagua kufanya biashara kwenye engo ya tiba mbadala. Na hapo ndipo swali lako la kwanza linaleta maana. Wako wataalamu wengi wa tiba mbadala, lakini mimi nasemaga mimi sio mtaalamu tu wa tiba mbadala, mimi ni mfanya biashara kwenye tiba mbadala. Kwa hiyo hiyo ndio kazi ninayofanya mimi. Mimi ni mfanya biashara kwenye sekta ya tiba mbadala.
Unaweza kunidadavulia kidogo?
Yes, naweza. Kwenye sekta ya afya kuna sekta rasmi ambayo imeshatambulika sana, iliyotambulishwa na wakoloni, ambayo ni conventional medicine au clinical medicine, tiba hizi za kihospitali, ambapo mtu yote akiumwa hata malaria, homa nini, tayari anajua kwamba kuna hospitali. Na hii ilipandikizwa baada ya ujio wa wakoloni. Kabla ya wakoloni walikuwa wanajua nikiumwa kuna mzee fulani, nikiumwa kuna bibi fulani anajua dawa. Ilikuwa hivyo. Sasa baada ya kuwa dunia imezidi kusonga mbele, watu wengine wakarudi nyuma kule tulipotokea. Kwani kule tuliacha kwa sababu gani? Wakaja kugundua kwamba kulikuwa na mabaya machache, lakini kulikuwa na mazuri mengi. Wakaamua kuyamodify, kuyamodernize yale mazuri machache. Ndio pamoja na kutumia mizizi kama dawa, lakini inaandaliwa sasa mizizi ile. Je, mzizi huu una madhara gani? Una faida zipi? Oh, okay, kumbe una contents hizi, una virutubisho hivi, una vitamins hizi, una madini haya, kumbe ndio maana ilikuwa inatibu. Kwa hiyo research zikafanyika, baadhi ya mimea, baadhi ya mbegu, baadhi ya wanyama wakatengenezwa katika sehemu ya kuweza kusaidia kutibu watu mbalimbali.
Walivyo develop zaidi wakafungua mpaka vyuo. Ikafika hatua leo hii unaweza ukasoma certificate, ukasoma diploma, ukafanya degree, ukafanya masters kwa ajili ya kutibu watu, lakini kupitia natural substances. Kwa hiyo na mimi nikaingia kwenye mkondo huo. Kwa sasa hivi ukiniambia ninafanya nini, nitakwambia njoo kwenye kliniki yangu, utatibiwa lakini kupitia natural products au natural medicine. Utatibiwa kupitia natural practices, kwamba wewe unaumwa sawa, lakini you don't need to take any medication. Wewe unaonekana ukifanya mazoezi kwa mtindo huu unaweza kupona, au ukifanya masaji kwa namna hii unaweza kupona, au wewe unaumwa kichwa sana, hapana, ukitumia tu maji mengi kwa kiasi hiki, na it's scientifically proven. Kwa hiyo hicho ndo ambacho hasa mimi nafanya kwa sasa. Yes.
Ulirithi? Kuna mtu yoyote kwenu alikuwa anafanya tiba mbadala ama ndo fursa tu umeiona ukaamua kupita nayo?
Kwa bahati nzuri vimeenda vyote viwili. Mimi nimezaliwa katika familia ya Kiislamu na nimesoma Qur'ani. Nakumbuka nikiwa na miaka 6.5 nilikuwa tayari nimehifadhi juzu 30 kichwani.
Mashallah.
Kwa hiyo ndani ya familia yetu babu yangu alikuwa mganga, nikimaanisha kwa kutumia kitabu. Watu wanaofahamu Nuni wal Qalami au watu wanaofahamu Ruqya wanajua tiba kwa kutumia Qur'ani. Babu yangu alikuwa anafanya, baba yangu anafanya, wajomba zangu wanafanya. It's a family issue. Kwa nilikuwa humo, nikayajua, nikayafanya, halafu baadaye nikaacha. Kitu ambacho kipo ndani ya familia sometimes unaona huoni kama thamani yake hivi. Yaani sina kijua tu. Kwa hiyo nikaanza kusoma vitu vingine, nikafanya IT. Lakini ilitokea kama bahati, ilikuwa miaka 2000 nilienda India kwa ajili ya mambo yangu ya IT, ndo nikaona kwamba hata hizi tiba mbadala kumbe zinasomewa.
Hata mimi nilienda India nikakuta ni kubwa sana.
Ni kubwa sana. Yes, na mimi nilienda India nakuta kuna Ayurveda na Unani medicine. Ni pana zaidi nilivyokuwa nafikiria. Kwamba hivi vitu vinasomewa kumbe. Yaani ni kubwa hivi. Kwa nikawa very excited. Nikasema ngoja nisome, na muda ulikuwa unaniruhusu. Nikasoma soma kidogo. Kwa nilivyorudi hapa nikawa na knowledge zaidi ya ile niliyosoma nyumbani ya kutibu kutumia vitabu. Kwa hiyo wakati naendelea na maisha nikapata safari za kwenda nchi za Kiarabu, huko nilikuwa natibu kupitia kitabu. Lakini baada ya hapo nikapata safari ya kwenda Uingereza, ambako kule sasa nikajikuta navutika na baadhi ya pharmacies ambazo zina natural products. Ikazidi kunipush zaidi kutamani kufanya hichi kitu sasa professionally. Ndipo nilipoanza kusoma sasa. Nikasoma Australia, nikasoma China, nikaenda kusoma South Africa, hasa tiba mbadala hasa. Kwa nilivyokuja hapa nyumbani, nilivyokuwa naanza kufanya lectures zangu, nilitamani watu wajue, kwa sababu miaka hiyo ya 2007, 2008, ukisikia tiba mbadala mtu anajua tu ni tiba asili, ni ushirikina. Kwa hiyo nikawa na hamu ya kuwaambia watu nilichokiona mimi nje, kwamba ni tofauti, hii kitu sivyo tunavyokichukulia. Mimi tiba hizi za kutumia kitabu nazijua, na hizi nilizosoma ni zingine, yani hizi ni professional kabisa, unakaa ofisini, unaona mgonjwa, unafanya kila kitu. So wakati nikifanya zile vipindi kwenye redio, ndo nilianza kidogo kidogo kwenye TV, ndo watu wa Traditional and Alternative Medicine Council kule Wizara ya Afya wakaniita, mbona unaonekana kama vile uko knowledgeable kidogo, umesomea wapi? Nikawaambia wewe unabidi usajiliwe kama mtaalamu wa tiba mbadala. Nikamwambia sawa, ndo nikasajiliwa hivyo na nikaanza kufanya kazi hivyo. Waliniimpress sana, nikaona kumbe wanatambua ninachokifanya. Ndo nikaendelea kujaribu kufanya seminar, kuelewesha watu, kuelimisha watu, kupiga kelele. Bahati mbaya au nzuri, hizo kelele zikawa pia zinanitunisha mfuko. Nikaona yes, niendeleze kelele. Kwa hiyo ikawa ni kelele hadi kesho kutwa. Yes.
So unafanyaje yani? Unaambiwa una clinic na najua kuhusu clinic zako.
Yes.
Kwa hiyo wagonjwa wanakuja wa aina tofauti tofauti na kama hospitali kabisa, yeye wa kwanza ingia, anakuja, anakwambia nini, yani hivyo.
Yes. Yes. Anakuja kama hospitali, ataonwa reception, ataandikishwa kadi, baada ya kadi ataenda sehemu maalum ya kuchukuliwa information zake ambazo anachukuliwa information za maelezo na za mwili. Tuna vipimo maalum ambavyo vinampima, vinachukua information zake, zinaingia kwenye computer kwa ajili ya kustore hizo information zake. Baada ya pale anaitwa.
Vitu kama nini, labda uzito nini, ama sio hivyo?
Kuna Yes, yani kuna mashine ambayo inapima uzito, inapima urefu, inapima kiwango cha mafuta, inapima kiwango cha cholesterol na vitu vidogo vidogo kama hivyo ambavyo vinanipa mimi picha halisi kujua mtu wangu kaja yukoje. Yes, baada ya hapo kama wako vile vile hospitali anaitwa mmoja mmoja fulani, anakuja namsikiliza.
Yeah.
Ya, ikionekana huyu shida yake inahitaji ushauri, namshauri. Ikionekana huyu anatakiwa aende beyond ushauri, labda kuna supplements au kuna products anatakiwa atumie, nitamshauri bwana, wewe sasa hivi nenda nyumbani, jaribu kula sana machungwa, au katengeneze juice ya machungwa kiasi hiki kwa formula hii, au katengeneze hiki changanya na asali. Akiona ni tabu, naambia okay, we can make it for you here.
Lipa kiasi fulani hii, au chukua bidhaa hizi ziko tayari, maana kuna ambazo natengenezea Marekani. Hizi chukua katumie. Kwa hiyo anahudumiwa, yani ukija kwenye kliniki yangu ni kama vile vile umekwenda hospitali. Procedures ni zile zile. Difference ni unapewa nini. Kule labda utachoma sindano au utapewa vidonge, huku utapatiwa natural products.
Kwako sindano hakuna.
Hakuna sindano wala
Kuzuri kwa ndugu yetu.
hakuna sindano, hakuna kidonge.
So ukisema hamna sindano, hamna kidonge, ni kwamba hamna hata vile vidonge vya herb.
Kuna juices ambazo ni herb. Mimi siku prefer kuwa na vidonge ambavyo ni herb, ingawa wenzetu wanafanya vidonge.
Hayo unayatengeneza mwenyewe yani.
Yes.
Wow. Aha.
Yes, watu wengine wana prefer hizo capsules, lakini mimi niliona kwamba watu wametoka hospitali wamepewa vidonge, wanakuja kwenye alternative, nikiwapa vidonge wanaweza wakaona ni kitu kile kile walichokimbia kule. Kwa nini nisiformulate product zangu in a liquid way? Tena ikiwezekana ziwe na flavor, ikiwezekana ziwe na rangi nzuri, all natural. Kwa hiyo nikaamua kufanya hivyo. Kwa hiyo formula zangu zote ni liquid. Kwa hiyo unapata chupa yako nzuri ya juice, ukinywa una enjoy, lakini at the same time you heal yourself. Yeah.
Wagonjwa wa matatizo gani huwa wanakuja sana kwako? Usicheke, nataka kujua shekhe.
Yes, wagonjwa wengi wanaokuja kwangu ni wagonjwa wenye changamoto za mambo ya uzazi. Hii ni wanawake na wanaume, na wanawake ni zaidi. Wale ambao yupo kwenye ndoa, yupo kwenye relationship, anatamani apate ujauzito, kidogo inakuwa ngumu, kajaribu njia hii na ile imekataa, sasa anasema acha niangalie njia mbadala. Wale ndio huwa mara nyingi wanakuja kwangu. Yes. Na labda ni kabla hujauliza ni huwa napenda kusema kwa nini wanakuja watu namna hiyo. Wakati nikianza kufanya hizi practices nilikuwa nahudumia watu wa matatizo mengi, lakini tatizo hili la kina mama lilikuja kuwa limenipa umaarufu kwa sababu halijifichi. Unajua mtu akiwa na pressure ni pressure, akipona pressure mtaani hawajui. Lakini akiwa mwanamke kwenye ndoa miaka 3 hajapata mtoto, majirani wanaona. So inakuwa sio ya kwake tena, inakuwa ni ya kijamii zaidi. Na siku akipata pia inakuwa sio yake tena. Yaani mpaka majirani wanabonyezana, bana kapata. Kwa sababu ile kapatia wapi? Ndio mwaka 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 mwaka. Kwa hiyo nikapata umaarufu mkubwa kwenye mambo haya ya kina mama zaidi ya mambo mengine. Kwa hiyo kuna watu wanafikiria mimi nafanya hayo tu, lakini kimsingi nafanya mengine mengi.
Kuna ukweli gani kuhusu story kwamba uwaga unapita nao pia wagonjwa wako?
I say. Kwa bahati nzuri ni kwamba haijawahi kutokea na sitegemei kama itakuja kutokea unless unaambie kama nitawaoa. Yes, sababu I believe in getting married. Kwa hiyo ikitokea mgonjwa akaja mwakani, nikamuona, nikaona ananifaa, nikapeleka posa kwao nikamuoa, yes, inawezekana. Lakini vinginevyo nashukuru Mungu hapana. Na labda the fact kwamba wanakuja wakiwa wagonjwa na matatizo yenyewe ni haya haya yanayohusiana na mambo ya uzazi. Mtu anakuambia mara period zangu ziko hivi, mara anajisikia niko hivi. Kuna ile roho inakujia kwamba huyu ni mgonjwa. Yaani hata ile kumtamani nafikiri inakuwa haipo. Labda ndio kimenisaidia. Sasa mimi ni kijana, basically wanakuja wanawake wazuri, ningeweza kutamani na labda ningeweza kuapproach, labda ningeweza kupita nao. Lakini the fact kwamba kila anaingia anaeleza matatizo, yani unahisi yani haya ni matatizo tu.
Lakini ukimwangalia unaona, mbona anaweza kupa mtoto?
Ndo hayo sasa unamuona anavutia, lakini akianza kueleza matatizo yake inakuja mpaka huruma, yani unasema Mungu wangu, yani wanaomuona huko nje wangejua kuwa ana haya, labda hata wasingemtamani. Sasa labda hiyo kidogo imekuwa ni guard, inakuwa kama inanisaidia kupunguza ile tamaa, japokuwa binadamu tamaa hazitukosi. Lakini sijawahi na sijawahi kupata skendo ya namna hiyo kwa namna yoyote ile, haijawahi kutokea.
Okay. So kwa Tanzania mwamko ukoje kwenye swala zima la tiba mbadala?
Naam. Okay. Kiukweli mwamko ni mkubwa sana. Mwamko ni mkubwa mno kwa sababu nilivyokuwa naanza sikutegemea kufanya vile ninavyofanya. Unahudumia mgonjwa mmoja, baada ya siku 3 unahudumia wagonjwa wawili. Ikafika time unahudumia wagonjwa 200 kwa siku. Inafika time ukisema nasafiri watu wanataka kuzimia. Sasa hivi ofisini kwangu akija mtu akisema anataka kuniona, akaambiwa utamuona Jumatatu labda, yani unaona anavyochanganyikiwa. Sasa hivi tukienda wote tutoke hapa tuende ofisini kwangu ukaone watu ambao wanatamani wanione leo na hawawezi mpaka Jumatatu, hautakubali.
Kwa hiyo ina maana mwamko umekuwa ni mkubwa, watu wanaelewa kwamba kumbe unaweza ukashindwa kwa namna hii na ukaenda kwenye namna hii na ukafanikiwa. Na kinyume na zamani walikuwa wanafikiri ukizungumzia tiba mbadala unazungumzia ushirikina. Sasa hivi at least wameanza kuelewa kumbe hapana, unaweza ukaenda ukamuona mtaalamu ukafanyiwa vipimo yani wameanza kuelewa na mwamko unazidi kuwa mkubwa zaidi siku hadi siku. Naam.
Ushawahi kuwa mganga lakini kuagua watu?
Kwa namna ipi sasa?
Ile ya kishirikina ile. Yaani kwamba bwana bosi wangu hebu mtengeneze asinifukuze kazi za hivyo yani.
Sasa ukisema kishirikina itabidi nijaribu kuelewesha watu kidogo.
Nieleweshe na mimi pia.
Yes. Unapotumia dua, maombi kumwombea mtu ambaye amefukuzwa kazi, ule sio ushirikina. Nafikiri wanafanya mashehe, wanafanya wachungaji. Yani leo Salama umefukuzwa kazi, unasema ngoja niende kwa mchungaji anifanyie maombi. Sidhani kama ule ni ushirikina. Vile vile uende kwa shekhe akufanyie maombi, sidhani kama ule ni ushirikina. Lakini yule mchungaji akiongeza mengine ambayo hayamo, yanayoendana sambamba na matakwa ya shetani au shetani, kule utakuwa ni ushirikina. Kwa hiyo kwenye kuagua kuna namna mbili. Kuna kuagua kwa jina lake Mwenyezi Mungu na njia zake, iwe ni Kiislamu, iwe ni Kikristo, iwe ni Kibudha au ni vinginevyo. Lakini pia kuna kuagua kwa kufuata njia na matakwa ya shaitani, yote vile vile, iwe ni Kiislamu, iwe ni Kikristo. Mimi nimewahi kutibu, tena naomba niseme vizuri na wala tena ukweli, I'm very proud of this. Mimi nimewahi kuagua sana kwa kutumia Qur'ani. Yani umeibiwa, nitakunja miguu, nitasoma Al-Badri na ataondoka kweli. Yani sikuwa natania. Watu wamekufanyia fitina kazini na kweli huna kosa, halafu ukanifuata, tutakaa chini, tutakunja miguu na kitawaka kweli. Nimefanya, na taaluma hiyo bado ninayo na haitapotea, kwa sababu nimesoma nikiwa bado mdogo sana. Bado wajomba zangu wanafanya, bado kaka zangu wanafanya, na hata hapa nikisafiri nikienda Omani kwa mfano, wale ambao wananijua kwa kazi hiyo bado watakuja, na ninapokuwa na nafasi nitafanya. Bahati mbaya sasa hivi muda umekuwa mchache. Hizo kazi kwa taaluma nilionayo mimi zinahitaji muda sana. Wakati mwingine unataka ujifungie ndani siku 3, siku 7 umefunga unasoma tu. Zinataka sana kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Hasa kwa ujana huu na shughuli hizi, hiyo nafasi naikosa. Hata wakati mwingine nina shida yangu mwenyewe, natamani nifunge siku 7, nilie na Mwenyezi Mungu, huo muda sina. Nalazimika naenda nyumbani au nimtumie pesa ndugu yangu. Bwana sikiliza, hii shilingi kiasi fulani ya sadaka, tafuta watoto yatima walishe, hebu kaa ndani riadha nifanyie dua ya hiki na hiki na hiki, kwa sababu ule muda wangu nakuwa sina. Ila naomba Mungu akinipa uhai kwenye retirement huko, najua nitarudi kwenye nafasi yangu, nitarudi kwenye profession yangu ambapo naweza kufanya dua, naweza kutibu kwa kupitia Qur'ani. Na bahati nzuri labda niseme in exclusive, mbali ya kujua kutibu kupitia Qur'ani, pia nimesomea kutibu kupitia Biblia, lakini hili litabakia hapa hapa hadi muda wake ukifika.
Ala, unaweza kutibu kutumia Biblia?
Naam. Vizuri sana. Yani kitabu cha Biblia, yani tukizungumzia Injil ni tiba tosha. Injil imejitosheleza, ina kila kitu. Tukizungumzia Qur'ani ina kila kitu. Tukizungumzia Zaburi ina kila kitu. Ni vile tu bahati mbaya labda hatupati fursa ya kuelimishwa hivi vitu. Ninashangaa wakati mwingine kumuona Mkristo ambaye ana Bible na anaisoma kila siku, halafu hajui kwamba ile inaweza kuponya, hajui kwamba ile inaweza ikamfukuza adui jirani mbaya, hajui kwamba ile inaweza ikaondoa fitina mahala. Lakini muda utafika, tutaendelea kuwaelimisha.
Hapo nyuma ulitrend kidogo kuhusu swala la wake zako. Najua leo tulikuwa hatuwezi kuliacha.
Yes.
Mimi nataka nijue kwa sababu kiukweli sikuangalia ile interview, lakini nilikuwa naangalia kupitia timeline. Naona kabisa kwamba watu wamehamasika. Dr. Mwaka, ukiona watu wanahamasika na vitu kama vile, inakuambia nini kuhusu jamii yetu?
Labda uwe specific, vitu kama vipi basically.
Kwamba Dr. Mwaka is happy kwa sababu ana wake wawili. Yani watu wamekuwa fascinated, unajua kwamba na amesema kwamba saa zingine wanalala wote, unajua yani hivyo. Inakwambia nini wewe?
Okay. Yeah, mimi inachonambia kinaweza kuwa tofauti na mtazamo wa wengi, lakini mnisamehe tu. Naona kwamba watu wanachukulia vitu kirahisi sana. Wale ambao waliona ile interview na wakawa wanahamasika sana, Wengi wao walikuwa wanachukulia ni rahisi sana, yani wanachukulia vitu vinawezekana wezekana ni rahisi rahisi, ndio hao. Lakini wale walioviangalia kwa jicho la mbele kidogo kwamba inawezekanaje, ni ugumu kiasi gani, ni urahisi kiasi gani, huyu jamaa ni kweli anamudu hivi na ni kweli ni nguvu zake au ni Mungu tu, nadhani hao walikuwa kidogo skeptic, hawakuingia wazima wazima. Wale ambao walielewa ile interview kwamba imekuwa hivi, lakini wakati mwingine si ujanja wangu, wakati mwingine Mungu tu anaweza kukubariki ukajiona wewe mjanja sana. Wale walioitazama katika mtazamo huo kidogo walikuwa wako nyuma, lakini wale waliokuwa wanafikiri kumbe inawezekana bwana, yani kumbe ni hivyo tu, basi wengi walihamasika kweli na wakatamani. Napita sehemu naambiwa bwana, mimi yani wewe ni my inspiration, wewe ni role model wangu. Sasa najiuliza role model kwenye kipi? Kwenye haya utaweza kweli? Sababu si rahisi hivyo kama ambavyo watu wanavyodhani. Kwa hiyo nichukulie hivyo kwamba walifikiria ni vyepesi, na natazama jamii ambayo inapenda kuchukulia vitu kwa wepesi wakati maisha si mepesi, na nisingetamani iwe hivyo. I wish ningekuwa na forum pana zaidi ya kuambia vijana kwamba hakuna kitu chepesi, kila kitu lazima uhaswa, lazima ukubali kuweka muda wa kutosha, lazima ufanye kazi ya kutosha. Hata hiyo mimi kuwa na wake watatu leo naishi nao kwa furaha, nikikupa the story behind unaweza usikubali. It was not easy, it was a hustle, nimeteseka, nimehangaika, wamenitesa wao, lakini at the end of the day now they are friends, wanaongea, wanafurahi. Sasa ukitazama kwenye mtazamo ule wa maisha yetu ya kupenda vitu rahisi rahisi utapenda, lakini ukikaa na mimi nikakwambia nilikopitia utasema basi sitaki tena, kama ni hivyo baki navyo mwenyewe. Yeah.
Umesoma wapi wewe?
Kitu gani?
Elimu ya dunia. Elimu ya dunia umeisomea wapi? Wewe ni mtu ambaye ulizaliwa hapa Bongo ama ulikuwa kijijini huko ukawa unatembea kilomita 8 kufuata shule?
Okay, safi. Mimi bwana, mimi ni Muha, nimezaliwa Kigoma, nimetembea miaka 3 ya shule ya msingi, shule ya karibu kidogo, lakini miaka ya primary school ya kumalizia darasa la 4 mpaka la 7 umbali, yani unatembea kumpanda mlima unashuka shule. Baada ya kwenda secondary school ikawa umbali umeongezeka mara 3. Nilikuwa naishi sehemu moja inaitwa Gungu, nasoma Kigoma Secondary School. Waliokaa Kigoma wanafahamu ule umbali. Nimetembea miaka 4 kwa miguu parefu sana, nimeishi huko. Maisha yangu ni yale ya kawaida sana, ya mzazi wa kawaida, mama mwalimu, baba karani. Elimu ya juu ndo nikaanza kusoma sasa tofauti tofauti kama nilivyosema, ndio maana nilikuuliza ni kitu gani. Nimesoma India, nimesoma Australia, nimesoma China, nimesoma South Africa, nimesoma hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo lakini katika msingi kule sekondari za kuanza shule ya msingi nimesoma hivyo, kutembea kwa miguu, na nakumbuka wakati mwingine bila viatu. Wakati naingia form 2 nakumbuka budget ilikataa kabisa ya kiatu, ikalazimika ninunue kanda mbili. Alafu sana mimi ndio najipenda penda tangu mdogo, ikabidi nitafute kanda mbili lakini za fashion. Kuna ndala zinaitwa mdundiko, huku nyuma zilikuwa zimevimba hivi, wale wa miaka hiyo wanazijua. Kwa hiyo ilibidi nipatafute ndala za design za kuendea shule, lakini sio ndala tu, mradi ndala, lakini ndala ina swaga hivi.
Ndala ina swag. Yeah.
Nakumbuka hivyo. Kwa hiyo nimeishi hivyo, nimesoma katika mazingira kama hayo. Nimesoma chuo ambacho unasoma nafika hatua ada inakata, unafukuzwa, unaungaunga tena hivyo. Nimesoma katika mazingira ya kimaskini sana. Mimi ni mtoto wa maskini na bado ni maskini kwa sababu jamii inayonizunguka sijaweza kuprovide vya kutosha.
Kuna chakula kutoka Samaki Samaki, Dr.
Do.
Mwaka, kama utakuwa ushawahi kutuangalia unajua kabisa kwamba huwa tunatoa misosi. Ya kwangu hii ni kingfish, si ndio? Ile pale uliniambia ni nini?
I say ni Bruce Lee.
Ile ni Bruce Lee. Ina pilipili kidogo. Unapenda pilipili?
Nakula pilipili, yes.
Ah, nice one. Hapa kuna kisu na uma.
Shukrani.
Najua mwenzangu mzungu umepita pita, kwa hiyo hivyo vitu haviwezi kukusumbua.
Okay. Najaribu jaribu.
Utamalizana navyo.
Mimi Muha.
Safi sana. Kwa hiyo maisha kabisa ya kawaida yani.
Yes.